To be able to hear the word of God.
Tunapokuja hapa,
Once we come here,
njaa yetu ni kumsikiliza mtumishi wa Mungu,
the idea is to listen to the servant of God,
kwa sababu yeye hupewa neno
because he's normally given a word by God of benefit to us, of saving us, that which can heal us, wherever we may be.
na Mungu la kutufaa, la kutuokoa, la kutuponya popote pale tulipo. Mungu amefanya kazi kubwa sana kwetu.
God has done a lot of work on us.
Mimi nilikuwa mlevi wa pombe,
I used to drink liquor.
mimi nilikuwa mvuta sigara,
I was smoking cigarettes.
nilivuta kila kitu
I smoked everything
tangu ujana.
since my youth.
Sikuheshimu wazazi wangu,
I didn't honor my parents.
nikatumia maisha yangu kama vile ninavyotaka mimi mwenyewe.
I used my life in the manner I want to do it myself.
Lakini siku moja ilifika, nikasikia maneno ya Mungu yanahubiriwa,
But one day came up, I heard the words of God being preached.
nikaamini, nikataka kuja kwa Mungu.
I believed. I wanted to come to God.
Nikajua kumbe kule kwa Mungu
Then I knew that the place of God, it really needs me.
kuna mipaka, si kila kitu unatumia.
You don't use everything, there are boundaries there.
Kumbe vile Yesu alisema
But Jesus had said,
hiyo njia hiyo ni pana na mlango wake nao ni mpana, lakini inaenda upotevuni.
that way is very wide, and its door is very wide as well, but it's going to perdition.
Waionayo njia hiyo ni wengi, bali mlango umesonga,
The ones who see that way, there are many. Then there's a crowd at the door, and the way is so thin, but it's going into life.
njia nayo ni nyembamba, lakini yaenda uzimani. Waionayo njia hiyo ni wachache.
Those who see that way are very few.
Ni nyembamba kwa nini?
Why is it that thin?
Kwa sababu haiko huru,
Oh, because it's not free.
haiko huru, ina mipaka, ina vizuizi.
It's not free. It has boundaries. It has some roadblocks.
Mahali pengine unaweza enda, mahali pengine huwezi enda.
You can go to certain other places, but you cannot go to any other place.
Hiyo njia ya Mungu hiyo.
That's the way of God.
Huendi na kila neno.
You don't go by everything.
Kuna maneno unaenda nayo na kuna mengine huwezi kwenda nayo.
There are certain things you move with, the others you cannot move with.
Lakini hii pana hii ambayo mlango wake tena ni mpana, unaweza kwenda vyovyote unavyotaka wewe mwenyewe.
But this one which is so wide, whose door is also wide, you can go in any manner you want yourself.
Nikaja nikakaa nikaangalia, nikaona ni heri kwa Mungu
Then I sat down and looked around. I saw I would better stay at God's place, where there are some boundaries, but they are good.
huku kwenye mpaka huku, lakini ni kuzuri. Nikaamua kufuata vile Mungu anataka, kuenenda vile Mungu anavyotaka.
I decided to follow exactly what God wants, to move in the manner God wants.
Nikaachana na ile furaha yangu ya kwanza,
I did away with my first joy.
nikapata furaha mpya
I got some very new joy of heaven, which has the boundaries.
ya mbinguni yenye mipaka. Unatembea kwa kuongozwa,
You walk by being led.
unatembea kwa kuonywa.
You move on by being warned.
Nikaifurahia hii njia hii.
I was so pleased by this way.
Hata hivi sasa mtumishi wa Mungu yuko hapa, yeye yuko tayari, amepewa neno la Mungu.
Right now, the servant of God is here. He is quite ready. He's been given the word of God.
Ni wewe utege masikio yako
You just pay attention and listen, because he's going to speak just now.
usikilize, maana anaenda kunena hivi sasa, na maneno hayo ni kwa ajili yetu sisi.
And those words are for our own sake.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu aliyepewa neno la Mungu aweze kunena na sisi, atuambie yale yote ambayo Mungu wa mwanzilishi
So without wasting time, let's give him the time, the chance in early, the servant of God was given the word of God to be able to speak to us, to tell us all those things that the God of the founder has given him today for the sake of the world.
amempa leo kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumweke Mungu mbele na mtumishi wake aweze kunena na sisi.
Therefore, let's bow our heads and we keep God ahead so that his servant can speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana umetupenda Bwana, ndio sababu umetuma neno ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa ule ujumbe ambao tayari umeuweka ndani yake. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutupenda na kututakia mema jioni ya leo. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu mtumishi wa Mungu,
Welcome, servant of God,
unene na watu.
and speak to the people.
Watu wako tayari, wanakusikiliza kila mahali.
The people are ready. They are listening to you at every place.
Karibu sana.
Welcome very much.
Karibu sana.
Welcome.
Mungu yuko
God is there,
na alikuweko na yuko na atakuweko.
and he was there, and he's still there, and he'll be there.
Hakuna mwenye jina hapa Mungu.
There's nobody with the name God.
Huyo Mungu Baba tu aliumba nchi na mbingu,
God the Father who created the heavens and the lands.
majina yote makubwa makubwa, lakini hujasikia Mungu anaitwa.
All those very great names. But you haven't heard anyone being called God.
Ameenda wapi huyu Mungu hapa?
Where is our God from here?
Silimuona saa hii hapa na hakuna.
But I saw him just now. Where is he? There's nothing like that.
Huyo ni Mungu Baba wa dunia yote, mbingu na nchi.
That's God our Father for the whole earth, heavens and the land.
Inatupasa
We ought
kumuweka mbele kila wakati,
to put him ahead of us every time, to keep him ahead of us every time.
kumuweka mbele kila wakati. Tunasumbuka na sababu iko.
We are suffering, and the cause is there.
Huwezi ukatosheka na yale unayoyasikia.
You cannot be satisfied by those things you're hearing.
Zidi kutafuta.
Continue searching.
Mbona mimi nasumbuka na niko mbele za Mungu?
Why am I suffering? And yet I'm before God.
Hata mfungwa
Even a prisoner,
akienda kotini
when he goes to the court,
anasikiliza yale yanayonenwa na jaji,
he will listen to the words spoken by the judge,
alafu anashika hayo,
and then he goes by those ones.
anashinda kesi.
He overcomes the case.
Sasa ili mtu atoke kwa shida,
Now, if we want to get out of trouble, just one thing,
neno moja tu Mungu anaweza kutupa, au hata siku ingine upewe hilo.
God can give it to us, or maybe you're given at another day.
Inategemea
It depends.
ulichagua nini.
What did you choose?
Dunia nzima
The whole earth
inasumbuka, inatafuta mema
is suffering, looking for good things.
na hawajafika kwenye mema.
They haven't reached where the good things are.
Inategemea umechagua nini.
It depends now. What is your choice?
Mtu ambaye amechagua kilicho kizuri
Anyone who has chosen a nice thing will have very nice things.
atakuwa na mazuri. Mtu yoyote ambaye anachagua maneno na si mazuri atasumbuka.
One who chooses things but they are not good, he will suffer.
Ndio maana tunaletwa kila wakati,
That's why we are brought every time.
hata dakika moja neno la Mungu linatosha kuokoa.
Even 1 minute. The word of God is quite enough to save.
Lakini sasa inategemea kuchagua.
But now it depends on your choice.
Utaona wasichana wengi,
You see so many girls.
yule msichana, yule msichana,
That one is a girl, and that other one is also a girl.
wanatoka mashambani kwao, wanarudi nyumbani kwao,
They come from their farms, they're going back to their homes.
ana biashara zake pengine.
Maybe she has her own business around.
Lakini kutafika wakati sasa, wewe umeona wasichana karibu 20,
But there'll come a time now. You've seen about 20 girls.
umeona vijana karibu 30,
You've seen about 30 boys.
si kitu.
That's nothing.
Wewe ukienda dukani saa hii
When you go to the shop at this time,
kuna nguo nyingi
there's so many ways, there's so many clothes there.
zimekunjwa, zinangojea watu waliochagua,
They've been folded and waiting for people who will make the choice.
nyeusi, nyeupe, nyekundu, brown, yote viko.
Black ones, white ones, red ones, brown ones. They will all be there.
Sasa ni wewe ulichagua nini?
Now that is for you to just know, what did you choose?
Mmoja
One
anasema hivi,
says that
mimi nilisumbuka maana nilichagua.
I suffered because I chose.
Sikutaka niwe mume, nilitaka niwe dada, nitunzwe na mume.
I didn't want to be a man. I wanted to be a sister, to be taken care of by the man.
Leo sasa mimi ndimi natakiwa nitunze watu.
Today it's me who is wanted to take care of people.
Jameni, mbona hii mambo ni magumu namna hii?
Oh dear, these things are so tough.
Huyo ndugu alichelewa kupata mtoto,
That brother delayed to get a child.
alikosa kabisa muda mrefu.
He missed for a very long time.
Alipokuja tengeneza haya maneno haya,
When he amended these things,
leo ana watoto, hata ana wajukuu.
today has even grandchildren.
Alichagua.
He chose.
Ni heri kama ningekuwa mke, mimi singeshughulika.
I'd better become a woman. I would never take care of anything
Haya, maana sasa kuna mtu hapo.
because there's somebody there.
Utakuta mtu ana shida na uzazi,
You'll find somebody with a problem of giving birth.
mimba ikishika inamwagika,
When he becomes pregnant, then she miscarries.
mimba ndio hiyo, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu,
This is the pregnancy maybe for 1, 2, 3 months.
naharibika.
Then it is spoiled.
Mwanamume hivyo hivyo.
Same thing with a man.
Sasa ni watu warudi.
Now people should return.
Unaweza ukasema watu wananiroga,
You can say people are bewitching me.
But no, nobody has bewitched you.
Hujarogwa, ni chaguo lako, ulichagua.
It's the choice that you made.
Hata hawa waimbaji umechagua, na hilo ni chaguo lako,
Even the singers, you've chosen and that's your choice.
hakuna mtu atakunyang'anya.
There's nobody who didn't take it away from you.
Mwingine amechagua wanawake 6,
Another one has chosen to have 6 women.
ndio anasema hapo nimesawazisha,
Then he says, I've equalized there.
naweza kusema pengine sasa nimekuwa mwanamume.
I can say now perhaps I've now become a man.
Oh,
Yes, I see.
mwaka miezi miwili ikipita
After 2 months,
unashika mwingine na mwanamume,
you arrest one or get one with a man.
kelele kelele.
Lots of noise.
Wa pili naye
The second one too,
anaye hivyo hivyo.
she does the very same thing.
Mwingine hata anafanya kuolewa kabisa,
Another one will get married to another man.
maana alisema mimi nataka niwe mwanamume hata watu wajue.
Because he said, I wanted to be a man until people know.
Sivyo,
But that's not the way.
huwa Mungu anataka tukae,
God wants us to stay.
halafu uulize, mimi nasumbuka hivi kwa nini?
And then you ask, why am I suffering like this?
Neno moja tu kuchagua, na yako hapo Biblia,
Just one thing to choose. And they are in the Bible,
kuchagua.
choosing.
Sasa nategemea watu wa Mungu.
Now it depends, you people of God.
Je, umechagua nini?
What have you chosen?
Maana anayesumbuka huwa amechagua.
Because the one who suffers means he has chosen.
Sasa nategemea kila mtu
Now each one of us depends
ujue ulichagua.
on what he has chosen.
Kuna kitabu hapo nafikiri Kumbukumbu ya Torati
There's a book, I think the book of Deuteronomy,
kitu 30
maybe 30,
kifungu cha 10, tujaribu hapo.
verse 10. Let's try there. Deuteronomy 30.
Kuchagua,
Choosing.
kuchagua.
Choosing.
Ukichagua tu kila kitu kinakuwa kizuri,
If you choose, you got something, then everything will become very nice.
na watu wamechagua mabaya.
People have chosen the bad things.
Ni sisi leo mwambie Mungu, nisaidie, nimejua makosa ni yangu.
It's for us today to tell God, no, help me. I've known the mistakes are mine.
Nilisema nataka mwanamke mfupi tu,
I said I wanted a very short woman
tena black,
and black one.
ndiye nataka huyu.
That's the one I want.
Uje umuone, hata amekuwa mweusi kweli basi.
Then you find her. She has become very, very black then.
Hasikii tena, ukimwambia hasikii.
If you tell her anything, she won't hear you.
Nafikiri mkisoma atakuwa vizuri kama pako hapo.
If that's the place, go ahead and read.
Anzia mlango wa 30. Neno kubwa ni kuchagua.
The biggest thing is to choose.
Sasa leo jioni tuchagueni Mungu wa kweli.
And today, let's make a choice this evening.
Mungu wa kweli.
The true God.
Joshua naye anazungumza hayo hayo hayo.
Joshua says the very same things.
Chagueni Mungu wa kweli.
Choose the true God.
Ile miungu ya baba zetu ile
The God of our forefathers, no.
ilitusumbua na tunasumbuka hata leo.
Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie, tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie, tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Amen.
Amen. Book of Deuteronomy chapter 30, verse 10. If thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God, to keep his commandments and his statutes, which are written in this book of the law, and if thou turn unto the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul, for his commandment, which I command thee this day, it is not hidden from thee, neither is it far off. It is not in heaven that thou shalt say, Who shall go up for us to heaven and bring it unto us, and we may hear it and do it? Neither is it beyond the sea that thou shouldest say, Who shall go over the sea for us and bring it unto us, that we may hear it and do it? But the word is very nigh unto you, In thy mouth and in thy heart, that thou mayest do it.
Amen.
Amen.
Si mbinguni.
It's not in heaven. That message you say there's nobody here.
Utafute, hakuna mtu hapa. Kwa nini?
Why?
Nataka nimtume ende mbinguni, amlete Yesu tuliyesikia atuokoe.
I want to send him over to heaven to tell Jesus about what we've heard and let him save us.
Haya, sasa umechagua, lakini umechagua kombo.
But now you have chosen, but you have chosen wrongly.
Natafuta mtu.
You're looking for somebody.
Mtu yuko tu, lakini kwa njia ya Mungu, si kwa njia ya mtu mwenyewe vile atakavyo.
The man is there, but by the way of God, not by the way of somebody and what he wants.
Sasa mtu ambaye amechagua hushika maagizo,
Now anyone who has chosen, going by the commandments, keeping the commandments,
hushika maagizo. Anayechukua mkopo
one who takes a loan,
huwa amewaza, nikiwa nimepata mkopo mambo yangu yatakuwa mazuri.
he must have thought, saying, once I get a loan, my affairs will be very nice.
Kumbe amechagua neno gumu,
And he has chosen a very hard thing
aje akose kulala,
that it will make him never sleep before, that he won't be able to stay in his own house.
aje akosa kukaa nyumbani mwake. Watu wakija, mzee yuko wapi?
When people come, where's the old man?
Bwana amekuwa hapa.
Oh, he's been here, all right.
Unajua, mmemwona huko baba yenu?
Have you seen your father there?
Na najua hayuko, amekimbia.
And she knows that he's not here. He's run away.
Wakati ule wa mkoloni, watu walikuwa wakalala porini kwa ajili ya kodi.
At the colonial times, people used to sleep in the bush because of taxes.
Akija kuuliza, bwana ameondoka tangu asubuhi hapa, au ameondoka hata si kitambo.
When it comes to be asked, they say he left here since morning, or he's left but not long time ago.
Na hiyo safari hiyo, sikudanganyi, ye hata kuja huko, atalala huko.
And that journey, I won't deceive you. He won't come here, he'll get sleep there.
Hata anasema kweli.
Say, think that she's saying the truth.
Neno li kinywani mwako,
The thing is in your mouth.
lishike hilo, tunza hayo.
Keep it. Take care of them.
Kitu kinaharibu, watu huchagua mabaya.
The thing that spoils, people choose bad things.
Mtu anayefundishwa,
One who is taught,
mtu anayeongozwa, huyu hufaulu mambo yake,
one who is guided, this one succeeds in his affairs because he's guided
maana anaongozwa, hushika maagizo.
to go by the commandments.
Sasa neno ni kushika maagizo.
Now the word is to keep the commandments.
Ukishika maagizo, basi umechagua neno zuri ambalo litakusaidia, ambalo litatuokoa.
Once you keep the commandments, that's it. We've chosen a very nice thing which will help you, which will save you.
Maana ukishika tu hilo neno,
Because once you keep that word, you're keeping God.
umeshika Mungu. Na kama umeshika Mungu, utaona kazi za Mungu.
And once you keep God, you'll see the works of God.
Tusishindwe na ubaya, tushinde ubaya kwa wema.
Don't be overcome by evil. Overcome evil by good.
Mungu anasema heshimu baba na mama.
Now God says, honor your father and mother.
Amri hii ni ya kwanza, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
This commandment is the first one that may be well with you and will stay for many days on this earth.
Enye watoto, mkitaka kufanikiwa, tii mzazi wako, yaani msikie, yaani umkubali, yaani umwamini, umheshimu.
You children, if you want to prosper, obey your parent. That means you hear him. That means you accept him. That means you believe him. You honor him.
Heri itakufuata.
The blessedness will come after you.
Mutakuwa mtoto wa kushangaza dunia,
You'll be a very amazing child on this earth
kwa sababu una heshima.
because you have some honor.
Umechagua kushika maagizo ya heshima.
You've chosen to keep the commandments which deal with honor.
Hata tukitoka hapa,
So when we leave this place,
hata yasiwe magumu, tukitoka hapa.
they should not be that hard once we take off from this place.
Hata unaweza kuwa umekaa nyumbani mwako, lakini rohoni una mawasiliano na Mungu.
You may be seated in your house, but you don't see, or you have some communication with God in your soul.
Mimi nashukuru Mungu amenilinda namna hii mwaka mzima na watoto wangu niko mzima.
I thank God has protected me this way the whole of this year with my child. They are quite all right with my children.
Mungu ushukuriwe, we ni Mungu wa ajabu.
May God be thanked. You are a very wonderful God.
Mungu akiona kuna mtu wa namna hiyo huko duniani, huyo mtu Mungu atamuinua huyo.
When God sees such a person on earth, then God will exalt that man.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means choosing.
Haya, ukitaka kujua ni kweli kabisa,
And if you want to know this thing is very true,
siku za nyuma, miaka ya nyuma, ilikuwa mtoto wa miaka kama 10 utamwona amebebwa na babake asubuhi tu, hodi hapa, karibu karibu karibu.
the past days, in the past years, it was that a child of about 10 years, you see her being carried by his father. Very early in the morning, they say, knocking here, welcome, welcome, welcome.
Katoto kanaja, baba akikaa naye anakaa hapa.
When the father sits, the kid sits down there as well.
Haya, karibuni.
Okay, welcome.
Tunashukuru tumekaribia,
Now we're grateful we have now been welcomed,
lakini tunayo
but we have things to tell you.
mke huyu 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 hana mume, hivi anatengenezewa mume.
Here is a wife. This one has no husband. Like now, the man is prepared for her.
Hata mimi karibu niowe kwa njia hiyo.
I almost married in that way also.
Akaletwa msichana
A girl was brought,
anatoka huko upande wa Kilifi
coming from Kilifi side, there.
huko asubuhi tu,
Very early in the morning,
mzee mmoja huyu na mtoto huyu
one old man came with a child.
amebeba, hawezi mwendo mrefu
She was carried. She cannot go long distances because she's still very young, a very kid, a kid.
maana ni mtoto. Haya, tukapewa kiti tukakaa, na mimi nami niko humo kwa hiyo safari, lakini kwa ndani sina amani, maana nilikuwa nasikia watu wakizungumuza,
Okay, we were given the chair. We sat down. And I was in there, in that journey. But in me, I wasn't at peace because I used to hear people conversing.
wewe ulifanya kuozwa mke, kumbe
So you are meant to marry a woman.
mimi nilimtongoza mwenyewe, hata akakubali, hata akanipa sijui ni saa sijui nini.
But I seduced one myself, and then she agreed and gave me a watch or something.
Hii mambo ya wazee kwa nafanya kuhusu mwanamke hii sitaki mimi.
I don't like this way of the old people who just bring the woman to you.
Wanakataa.
They refuse.
Haya, baba akawa anasema haya.
Now my father used to say,
Baba alimwambia huyu mtu mwenye mtoto,
my father told this man who had a child,
mimi walio hapa naona hawa hata wameoa wana watoto,
the ones who here are married, they have children.
mtu ambaye hajaoa hana mke ni huyu, lakini huyu angali mtoto.
The only one who doesn't have a wife is this one here. But this one is still a child.
Mimi nami sasa baba anasema huyu angali mtoto.
Me too. My father was saying this one is still a child.
Nikasikia amani kule moyoni, maana sikutaka hata sina mipango yoyote nioe, nitaanzia wapi?
I felt some peace in my heart. I didn't have any plans. How can I marry?
Hata sijui ninaanzia wapi.
Where shall I start from? I don't know even where to start from.
Sikuchagua, nikachagua kukataa.
I didn't choose. I chose to refuse.
Ndio nikaoa. Leo ni kwa watu wenyewe, huyu amekubali, kaandika barua kakubali.
That's when I wrote, I married by writing a letter. They had agreed.
Leo tunapiga makofi sote kanisani.
Today we stay together and worshiping together in the church.
Maana akija kushagundua kwamba alifanya kupewa mume,
Because once she discovered that she was just made to be given a man,
si kwamba walizungumza kwa kinywa na wakakubaliana, hakuna.
it's not that they conversed maybe and came into agreement, and there's nothing like that.
Ni mke ndiye huyu tu.
It's just said, there is the wife for you.
Sikuchagua, ni mwingine amechagua.
That's not a choosing. It's somebody else has made the choice.
Sasa anapita pita hapo ili akubali.
Now they'll pass through there so they may agree.
Tena nao wanajua kubarikiana.
But they know how it is to bless each other.
Akikubali huyu msichana na baba, yani baba, yani huyu mtoto si kwamba akubali.
If the girl agrees with the father, the child doesn't have to agree.
Mtoto hasi auze umekubali.
The child will never be asked as to whether she has agreed or not.
Ni mzee huyu mwenye mtoto na huyu mwenye kijana,
The old man with the girl and the old man with the boy, they come into agreement.
wapatane wao. Mimi nikakataa, nikaja nikaoa kufanya kuandika barua mwenyewe.
But I refused. Then I married later when I had to write my own letter.
Kama nikukataliwa nikatuliwe mimi nitakaye mke.
If it to be rejected, then I'm rejected because I want a wife.
Nashukuru Mungu akanisaidia.
I'm so grateful to God because He helped me.
Sasa kuokoka, watu wa Mungu, ni kuchagua.
Now salvation, you people of God, means choosing.
Mtu asiyejua kuchagua, hata wafanye biashara, ukifika madukani humo,
One who doesn't know how to choose. And when you get to the shops of the businessmen, they have nets, they have blankets.
hapa ni maneti, huku sijui ni blanketi, vitu vingi tu viko hapa vya kila aina.
So many things are there of every type.
Sasa ukiingia kwa hiyo duka, haoni kama utatoka bila kununua.
So when you go into that shop, you cannot get out without buying.
Customer anasemaje?
What do you want, customer? Here is the cloth.
Nguo ziko, viatu viko.
The clothes are there. The shoes are there.
Unajua hivi karibu Krismasi,
You know, it's now just about Christmas time.
ujichague, kitakusaidia wakati huo.
Make your own choice here. It will help you at that time.
Sasa sisi tunaambiwa kutoka saa hii na huyo Mungu, chagueni, chagueni.
But for us, we are told from this time by God Himself, choose, choose.
Tumwambie Mungu, mimi nimechagua nikae kwako, chochote nitakacho najua Mungu utanipa.
Let's tell God, I have chosen to stay at your place. So whatever I want, I know you'll give me, God.
Unashika hicho, maana umechagua hicho.
You keep that one because I've chosen that thing.
Mungu anaweza kuleta mazuri.
God can bring some very nice things.
Kuchagua.
Choosing.
Mtu asiyejua kuchagua ndiye ana shida dunia hii.
It's one who doesn't know how to choose was a problem on this earth.
Hata unaanza kusema huyu mwanamke hanisikii kabisa huyu,
You may even say, this woman doesn't hear me at all.
kumbe wewe na kuna kuchagua mara nyingi
And yet, there's so many ways of choosing.
unachagua kwa matendo
You choose through actions
ili yule mwanamke akupende,
so that that woman may love you.
hata hujamwandikia, lakini unatia matendo matendo tu, matendo matendo tu ili akukubali.
Even you haven't written to her, but you put some actions, so that she may accept you.
Matendo ya kuchagua ndio hiyo.
This is the choice of making a choice.
Unaweza kutoa mkono mfukoni,
The actions of making a choice. You can have some coins from your pocket, pull out your purse,
ukatoa pochi, wanafanya kutema mate po,
you put some saliva in your fingers and start counting the currency notes, and the girl is there.
anahesabu zile noti zile, na huyo msichana yuko pale, na hii mambo yanayofanywa hapa ni ya yeye,
And these things being done here are for her, but she doesn't know.
lakini yeye hajui, zinahesabiwa.
It will be counted.
Alafu anachukua 1,000 anaweka kwa mfuko wa shati, nyingine anaweka mfuko wa nyuma, nyingine anaweka hapa mfuko wa mbele.
Then he puts 1,000 shillings on the shirt pocket, and he puts the other one on the back pocket, and some on the front pocket.
Aha, nilikuwa na mambo mengi, nisamehe, nilikuwa na mazungumzo haya.
Okay? Forgive me, I had some discussions here.
Niambie unatakaje?
Now tell me, what do you want?
Ba, sina lolote mimi.
I don't have anything to say. But what?
Hata kunywa chai nacho hutaki.
Don't you want even to drink tea?
Unaona mtu wa kushawishi, anashawishi hivyo.
You see this one who persuades. He persuades her.
Haya, mfuatana na huyo mtu.
Okay, she'll follow this man.
Nafikiri tuko pamoja hapa.
I think we are together there.
Kuchagua, kuokoka ni kuchagua.
Choosing. Salvation means choosing.
Hebu tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu, ninakushukuru maana wewe ni Mungu uliyeumba nchi na mbingu na vyote vijazavyo, ni kazi ya mikono yako. Tunakuinua na kukutukuza na kukusifu, maana unastahili sifa. Baba, ninakushukuru, jalia neno hili ambalo umetupa jioni ya leo. Naomba ukafinike kila mmoja Baba. Kumbe tunasumbuka, ni chaguo letu wenyewe. Baba, nasamehe kutoka leo ili kusudi nitende ya kupendezayo. Mungu Baba, nashukuru, naamini utatutia nguvu, naamini utatuwezesha, kwa sababu we ni Mungu na utafanya na utatenda kama Mungu. Shukurani Mungu wa mwanzilishi, na kuinua na kukutukuza Mungu wa mwanzilishi, maana we ni Mungu uishie milele. Nashukuru Baba wa mbingu na nchi, uliona heshima zetu kwa wazazi. Bwana, ukaweka neno lako masikioni mwetu, vinywani mwetu, ili tukaweze kubadilika maisha yetu. Baba, nashukuru. Naomba Baba utujalie jioni ya leo roho ya kuchagua. Sante kwa moyo huo na roho hiyo. Ndugu zangu,
My dear brethren,
tutakapomuomba
when we shall pray,
ni kumwambia tu Mungu, nisaidie nisilaumu mtu
it means telling God, help me not to blame anyone,
wala nisichukie mtu.
neither should I hate anybody.
Kumbe nilichagua bila kujua nachagua.
So I chose without knowing what I was choosing.
Mungu nisamehe kutoka leo, nitie nguvu, nijue kuchagua kwa mtu mwenyewe ndiko mfanya akabarikiwa.
Forgive me, God, from today. Strengthen me that I may know one's own choice will make him be blessed.
Kwa hivyo hebu tuombeni Mungu atupe roho ya kuchagua, maana tulichagua, sasa tunapata mabaya.
Let's pray, therefore, for God to give us a spirit that makes a choice. Because we chose, now we're getting bad things.
Tuchague amani, tuchague furaha, tuchague upendo.
Let's choose peace. Let's choose joy. Let's choose love.
Haya yote tutavuna mema.
From these things we make us reap very nice things.
Hebu tuombe ndugu zangu.
Let's pray, my dear brethren.
Baba Mungu, nakushukuru jioni ya leo
Asante Baba Mungu mwanzilishi. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako Baba Mungu.
umetuona Bwana mbele zako, wewe unastahili sifa.
Ninakuomba ee Mungu wa mwanzilishi, nijalie kule kuchagua Baba Mungu mapenzi yako Baba, kutenda sana mapenzi yako Baba Baba Mungu, nikaweze kutenda Baba yapasayo Baba, nikatende sana mapenzi yako Bwana Yesu Mungu wa huruma, nikapate kuchagua yaliyo mema Baba Mungu wa huruma, nikachague yale kutenda Baba Mungu wa huruma yaliyo mema, nikachague kutenda yaliyo mema Baba Mungu wa huruma, yale yanayokupendeza wewe Mungu wa mwanzilishi.
Baba, naona mbele zako Baba, angalia Baba mioyo ya watu wako Bwana, nakusihi na kutukuza jina lako litukuzwe. Asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu.
Ndiposa Bwana Yesu Mungu nikaweze kupata yaliyo mema, maana umeona siku nyingi Baba Mungu huruma, nimedumu Baba Mungu huruma kuchagua yale yasiyopasa Baba, ndiposa nimechelewa katika mema, ndiposa nimeona magumu Baba Mungu huruma.
Oh Baba wa mbinguni, oh Baba wa mbinguni, na kutukuza mfalme wa ajabu, na kusifu mfalme wa pekee Baba, jina lako litukuzwe.
Baba, ninaamini uko.
Kushukuru Baba kwa ajili ya ujumbe huu Baba ulioutuma.
Baba, nasadiki wewe uko, utatujalia roho ya kuchagua.
Ninashukuru kwa ajili Baba Mungu wa amani, umetuma ujumbe huu jioni ya leo Baba Mungu wa amani, kwa sababu ulijua hakika ninavyohitaji, moyo wangu unavyohitaji Baba Mungu wa huruma, maana ninahitaji Mungu wa mwanzilishi kuchagua yaliyo mema, kuchagua yale yapasayo kuleta baraka.
Baba, nakushukuru kuchagua kwetu kwenyewe. Nashukuru mwana wa Mungu Baba. Oh, nakuinua, oh, nakutukuza, oh, nakusifu, jina lako litukuzwe.
Mungu wa mwanzilishi, asante kwa ajili ya ujumbe huu Baba Mungu wa amani, umeutuma kwa ajili yangu Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa rehema, umetuma ujumbe huu kwangu mimi Baba Mungu wa huruma, kapate kuchagua Baba kutenda mema, kachague Baba Mungu wa huruma kuenenda sawa na mapenzi yako, kuenenda Baba Mungu wa huruma kwa yale pasayo Mungu wa mwanzilishi.
Shukuru Bwana Yesu. Oh, haleluya. Sante mfalme wa ajabu. Sante mfalme wa ajabu. Oh, asante mfalme wa ajabu.
Oh, asante Baba Mungu wa huruma.
Oh, haleluya.
Asante Mungu wa mwanzilishi na kushukuru. Asante Baba Mungu wa amani.
Nashukuru ndugu zangu,
Oh, asante Baba Mungu wa amani.
I'm so thankful, my dear brethren.
neno kubwa sana.
It's a very great thing indeed.
Mtu huteswa na waamuzi wake mwenyewe.
One is persecuted by his own choice and his own decisions.
Katika Biblia kuna kitabu kinaitwa Uamuzi.
There's a book which is called Judges in the Bible.
Sasa kumbe tuliamua sisi wenyewe.
So we made a choice ourselves and decided.
Ulichagua na ukaamua.
We chose and decided
Ili Mungu abadilishe maisha yetu haraka
for God to change our lives very quickly
kama yeye Mungu atakavyo.
in the way God wants.
Petro ameomba, ana njaa.
Peter had prayed. He was hungry.
Mungu akaenda hapo.
God went there.
Mbona unalia Petro?
Why are you crying, Peter? Peter?
Haya, chinja cha nyama ndio hizo.
Okay, he slaughtered those animals and eat.
Akasema, asha Bwana,
He said, oh no, Lord,
sijakula kilicho najisi kama hivi.
I've never eaten such things which are defiled.
Ana chake aliyochagua
He had his own thing that he had chosen, but the hunger was still there with him.
na njaa nayo yuko hapo. Kuchagua watu wa Mungu.
Choosing you people of God.
Mungu ni mwenye furaha nyingi sana kwetu sisi wanadamu.
God has lots of joy to us as human beings.
Mateso yaliyokuweko,
The persecutions which were there,
ugonjwa ambao umetatiza
the disease that is complicating people's lives,
leo ni unapona tu ukiosha mikono.
but it gets healed if you wash your hands today.
Hata si kazi kubwa, si mbinguni utume mtu aende huko.
Not such great thing, not in heaven, that we may send somebody there. No.
Hapo mtungi wa maji uko hapo, tafuta sabuni yako, osha.
There's here a container of water here, and you get your soap, you wash your hands,
Kuna mafuta mengine unapaka paka humu juu, nenda mbele.
certain oil you just smear on your hands and go forward.
Watu wa Mungu wasilaumu wengine, wanajifanya ni wachawi.
People of God should not blame. Some are pretending to be wizards, but no.
Ni kuchagua.
It means choosing.
Tulichagua vibaya, ndio unaona mabaya yanatufuata.
We chose wrongly. As we find evil things following us.
Lakini tukishika na kuenda kwa hilo,
But once we keep and go by that thing, oh no, God will give us.
Mungu atatupa. Amen.
Amen.
Tufunge macho hivyo.
We close our eyes also like that.
Pasazia tufungie
Pastor Sia, please close the service for us with prayer.
kwa maombi.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru jioni ya leo, maana umetuona kweli Bwana tunasumbuka kwa sababu ya uchaguzi wetu wenyewe, tulichagua mabaya badala ya kuchagua mema. Asante kwa vile tumekulilia. Ninaamini kila mmoja wetu Bwana umempa kuchagua mema jioni ya leo. Asante kutujalia Bwana kuchagua mema. Asante kutujalia Mungu wa mwanzilishi kuchagua mema Bwana na kutusaidia. Naamini utatutia nguvu Bwana, utatutia nguvu na kutuzidishia Bwana ule uchaguzi wa mema. Baba, ninakushukuru, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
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 Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu,
Sana
Sante Bwana Yesu.
asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you.
sana.
Thank you, Lord.
Mimi moyoni mwangu
Amen.
In my heart,
nasikia amani kwa sababu
I feel lots of peace because
Mungu amejibu haya maombi.
God has answered these prayers.
Mungu amejibu maombi.
God has answered them.
Kumbe ni kuchagua.
So it means choosing.
Mwingine
But one
hata namtumia picha huyo kijana
will send a photograph to the young man.
amechagua mwenyewe.
She has chosen this herself.
Nataka nimnunulie simu za hali ya juu.
Want to buy a smartphone for that one.
Hapo alipo itaitumana, itakuja miezi mmoja tu itakuwa imefika.
I'll send it down, and within 1 month, it will come to me.
Na ukuta nyingine zingelisitoa hazijanunuliwa.
There are some still in the stores, they haven't been bought yet.
Amechagua huyu.
This one has chosen.
Sisi tuaminini watu wa Mungu kwamba Mungu
Let's Let's believe as people of God that God
ametupa kuchagua mema, si mabaya.
given us to choose nice things and good things, not evil things.
Na utaona mara kwa mara yale ambayo yanatusumbua yanaenda,
You'll find that many a time whatever is disturbing us will go away
maana tumechagua mema.
because we've chosen to have the good things.
Mungu awabariki sana.
May God bless you very much.
Amen.
Amen. Amen.